Vile umesikia bwana huko na wengine wanafanya na wengine wamemaliza diplomas na degrees za theology. Kile nataka kusema ni kwamba kurekebika sasa, wamerekebika na wengi wako tayari kwenda kuungana na jamii, tujenge taifa letu la Kenya. Na pia nataka kushukuru Tukuza na pia kikundi na television ya KTN kwa kutupa nafasi hiyo, sababu msipoangaza yale mambo mazuri tunafanya pamoja na hao maofisa wenzangu itakuwa ni vigumu, sababu forojo ziko nyingi sana nje. Pia utaishia Kamiti. Nakwambia Kamiti kuna uzima na kuna uhai, hakuna kuishia Kamiti.
That's true.
Jambo la tatu Bwana Ndiema anasema ni kwamba moyo wa mwanadamu hauwezi ukabadilishwa na randa, hauwezi ukabadilishwa na university na masomo. Kuna wengi wako na madigrii, hata wengine wanatajwa mambo mabaya, lakini bado wako kule nje, hata wengine. Lakini neno la Mungu, neno la Mungu tumeidhamini, na katika programu zetu za rehabilitation tumeweka kipaumbele pia mambo ya spiritual, sababu tunajua neno la Mungu lina nguvu na uweza.
That's true. Wow.
Na kuambia kile ambacho kinashinda vyovyote vile, the word of God is powerful.
Amen.
And we have embraced that.
Wow.
And I'm not just leading by just talking. I'm a born again spirit filled officer.
Again. Amen. Oh, I love that.
Kuwa assistant commissioner haijawahi nisumbua, na nikipandishwa hata hiyo ingine niko sawa. Si Kenya inasikia?
Come on. Come on. Nyinyi sijui kama munajua mko na mtu wa maana. Munajua kweli? Wapi makofi bana? Thank you very much. Thank you. God bless you. We have interacted with this guy and the crew can confirm that he loves God.